Yes guys, kama kawaida naongea Mohammed Gawaza kupitia chaneli hii Gawaza Online Television. Namba zangu za simu kwa njia ya WhatsApp unaweza kunicheki kwa 0684863138. Vile vile unaweza kunicheki kwa njia ya simu za kawaida 0718567689 au ukanipigia kwa namba yangu ya Vodacom kwa 0743214416. Asante sana mpaka muda huu wewe ambaye umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu Gawaza Online Television, na vile vile nikushauri wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yangu, basi nafasi yako sasa kusubscribe, kwa sababu naamini ukisubscribe hutajuta kwa nini ulisubscribe. Utapata update na trend nyingi ambazo kila kitu nikitoa utatumiwa message kwa email yako kwamba kuna kitu kipya nimeongeza katika channel yangu, basi utaweza kukiangalia au ukaacha kama utakuwa na muda. Leo hii nataka nidili na kitu kimoja, kitu ambacho ni tofauti kidogo, nimekuja kivingine kwa sababu wengi sana walizoea wakiniona natoa mafunzo ya ujasiriamali, jinsi gani unaweza kutengeneza sabuni mbalimbali za maji, za vipande, za unga, za magadi na kadhalika, unaweza kutengeneza perfume, lotion na kadhalika. Lakini leo hii nimeona si mbaya niwadondoshee hii hapa ambayo itahusiana na afya. Afya ni kitu ambacho kizuri kabisa kwa binadamu. Anasema Mungu amempa karama tatu mwanadamu. Karama ambayo kubwa kabisa ni kumpa uhai, karama inayofuata ni kumpa afya, na karama nyingine ni elimu. Karama hizi tatu mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu kama vile ni zawadi, Waislamu wanaita hidaya, zawadi. Kwa hiyo karama hizi zote ukizitumia vizuri, zikiwa nenda katika systematic way, kwamba mtu anaweza kufikia lengo la maisha 75%, lakini wengi kabisa tunatumia vibaya karama hizi na tunakuwa tuna 3% ya 100 katika karama, katika utekelezaji wa maisha ya kila siku. Leo hii nataka nidili na faida ambazo tunazipata katika tunda la parachichi. Hii ni afya basically, inadili katika afya. Parachichi ni tunda kama matunda mengine, lakini matunda yote haya huwa na, kwa mfano labda tuende katika chungwa, inawezekana kwa labda kuna madini fulani unaweza kuyapata, lakini madini mengine ukayakosa. Lakini upande wa parachichi kwamba hakuna dini ambalo halipatikani ndani ya parachichi. Labda tuseme potassium ipo, sodium ipo, calcium ipo, kila aina ya element au ya madini unayojua wewe, basi kwenye parachichi yanapatikana. Parachichi, kabla ya kwenda moja kwa moja katika faida zake, leo nitazungumzia faida 20 za parachichi, lakini tuangalie kwamba parachichi imeundwa na nini. Sasa parachichi ni tunda maarufu sana duniani, lakini mbali na umaarufu huu, lakini limejaa faida kibao. Parachichi limejaa virutubisho mbalimbali kama vile kuna kwanza kabisa kuna kalori hizi zipo 240, ambapo 180 inatokana na mafuta mbalimbali. Ndio maana parachichi ukilimenya unakuta kama linateleza teleza. Kwa hiyo kuna kalori 240, ndani ya kalori hizo 180 inatokana na mafuta. Vile vile parachichi hili imeundwa na miligramu 11 za sodium. Milligrams ni kitu ambacho ni kidogo zaidi ya gram. Gram ni kubwa kuliko milligram. Kwa hiyo milligram 11 za sodium zinapatikana ndani ya parachichi. Na kama unavyojua madini ya sodium yanafanya kazi nyingi kwa mwili, lakini kazi kubwa hapo ni kupoteza matende ambayo yanatokea katika mwili, labda mtu akavimba shingoni, basi madini ya sodium ndo anafanya kazi ile, akizidi sana inakuwa ni effect. Basi parachichi linaweza likaja ukalitumia ukaja ku maintain mwili wako ukawa vizuri bila tatizo. Vile vile kuna gramu 13 za wanga, vyakula vya wanga, vyakula ambavyo vina give body energy, vinaupa mwili nguvu. Vyakula vya wanga nazungumzia hapa vyakula vya nafaka, mchele mchele nini nini, basi parachichi vina contain vitu hivi. Naona hiyo ya tatu. Kuna kitu cha nne, parachichi zimeundwa na nyuzi nyuzi za lishe, inaitwa fibers, kama unavyoona katika ndizi zile fibers ambazo zinafanya reducing of constipation, inakuja kuzuia mtu anapoenda chooni atoe haja ambayo ni laini. Kwa hiyo parachichi ndio imeundwa na zile nyuzi nyuzi fibers, na inafanya kazi nyingi kabisa katika mwili. Vile vile gramu moja ya sukari, parachichi ni tamu. Kwa hiyo unajua tunda lolote lazima liwe tamu. Kwa hiyo parachichi limeundwa na gramu 1 ya sukari. Halina utamu sana kama ndizi, lakini ni tamu vile vile. Kuna vitamini B5 vinapatikana ndani ya parachichi, kuna vitamini B6 vinapatikana ndani ya parachichi, kuna vitamini E 10% pia vinapatikana ndani ya parachichi. Na vile vile kuna kitu kingine inaitwa acid ya folate 20%. Acid ya folate nayo inapatikana ndani ya parachichi. Acid ikiwa nje kwa mwili wa binadamu akimwagiwa inakuwa ni tatizo, lakini inapatikana ndani ya mwili Sababu unajua katika matumbo yetu kuna hydrochloric acid ambayo inafanya kazi kama enzymes ya kwamba inapokea chakula, inalainisha su tumbo nini nini, ili chakula kikipita kiende effectively ifike sehemu husika. Basi parachichi limecontain kiwango cha asidi ndani ya mwili. Vile vile kuna madini ya potassium 14% katika mwili wetu katika matunda haya ya parachichi. Kwa hiyo utakapokula ujue kwamba 14% ya madini ya potassium ume intake katika mwili wako. Vile vile kuna vitamini C 14% vya kutosha kabisa, inatosha. Naona, kumbuka virutubisho hivi vyote ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga mwili na kujilinda na magonjwa. Kwa hiyo virutubisho vyote nilivyovitaja hapo, sodium, potassium, folate, sijui na nini, vyote hivyo ni vipo tu kwa ajili ya kujenga mwili wa mwanadamu na kuulinda kutokana na magonjwa. Basi twende moja kwa moja tuangalie faida ambazo mtu anaweza akazipata pindi atatumia tunda hili la aina ya parachichi. Kwanza kabisa lina virutubisho vitokanavyo na mimea, kwamba lenyewe ni mmea. Basi virutubisho vyake vingi kabisa sio vya viwandani, kwa sababu kuna maziwa siku hizi yanatengenezwa viwandani, mnalijua hilo. Kuna biskuti sio yanatengenezwa viwandani, lakini parachichi ni moja kwa moja linakuwa na virutubisho vinavyotokana na mimea. Hiyo ni faida namba moja. Kwa hiyo kitu utakachokula automatically kitakuwa ni cha asili, kwa sababu tunda lenyewe ni la asili. Husaidia kupunguza uzito. Ulaji wa tunda hili ni muhimu kwani hurahisisha mchakato na metabolic kwenda vyema na hivyo hupunguza uzito. Dokumenti yangu hapa inaniambia kwamba tunda hili linasaidia kupunguza uzito wa mtu. Inasemekana kuna mmoja huko Marekani, Alphabet nani, sikumbuki jina lake kwa urefu, aliyokuwa ni mnene zaidi ya kilo 182. Sasa uzito wake akataka kupunguza, akawa katika kila mlo wake asubuhi, mchana, jioni ana maintain, lazima awe na kipande cha parachichi. Basi huyu bwana baada ya wiki 5 uzito ukaja kupungua mpaka 73, kutoka kilogramu 82 mpaka kilogramu 73 za uzito wake. Lina fatty acid. Fatty hii inatumika sana katika kuzalisha homoni. Kwa hiyo parachichi nayo linahusika na katika process ya uzalishaji wa homoni kwa sababu vina fatty ya acid. Faida ya tano, hupunguza sehemu mbaya, kwa sababu kuna mwili wa binadamu kuna matatizo yanatokea mengi sana. Kwa hiyo kama mwili hapa umebondeka bondeka, hii tunda hili linafanya kazi ya kurekebisha, kwamba mtu unaweza kuta ana generate anakuwa vizuri kabisa. Pia vile vile ukabili maradhi ya kisukari. Faida nyingine tunaipata kutokana na parachichi na kabili maradhi yanayotokana na kisukari. Faida ya saba, hulinda afya ya moyo, magonjwa ya moyo, kushuka sio kwa nini moyo kwa mkubwa hauwezi kusukuma damu ndogo, moyo unakuwa mdogo kusukuma damu nyingi au damu chache. Kwa hiyo matendo haya yote yanalindwa na parachichi. Hulinda afya ya macho, macho yako yanakuwa vizuri kabisa sababu kuna vitamini C ambavyo inapatikana ndani ya parachichi. 14% ya vitu ambavyo vinaundwa na parachichi ni vitamini C. Kwa hiyo vina uwezo wa kulinda kabisa afya ya macho kuwa vizuri. Kwa nini wewe ujiulize, kwa nini mtu mzee miaka 100 lakini bado havai miwani na anaona, lakini kijana wa miaka 30, 40 anavaa miwani haoni? Kwa nini? Wanashindwa kutumia kuchanganya mlo kamili wa matunda katika vyakula, hawaweki matunda. Ila wazee wa zamani walikuwa na vizuri kabisa, hawana hospitali, hakuna nini, lakini wanaishi miaka mengi, wanaishi miaka mengi, wanaishi bila matatizo ya macho miaka mengi kabisa. Vile vile huzuia uvimbe. Vile vile huboresha afya ya nywele na ngozi. Watu vijana wa saizi anapenda sana kuimarisha ngozi zao, kupaka paka mafuta viwandani nini na nini, lakini parachichi lenyewe kama lenyewe unaweza kulitumia ukatengeneza mafuta. Licha ya hivyo unaweza ukatumia tu lenyewe ngozi yako ikawa vizuri, ukatumia kwa ajili ya nywele na juu ya matatizo mengine. Avocado. Kingine, huzuia saratani, huimarisha mifupa. Katika swala la mifupa hapa, wale wachezaji wale mazoezi sarakasi, mipira, hao ndio wanahitajika sana wale, kwa sababu inazuia, inaimarisha mifupa kuwa vizuri. Huboresha mmeng'enyo wa chakula, metabolic activities, kwamba ile process ya mwili kumeng'enya chakula, ile absorption sio ya kufyonzwa nini na nini. Kwa hiyo mwili unakuwa vizuri kabisa pindi utakapotumia tunda hili. Anza kula tunda hili, hakikisha mmeng'enyo wa chakula unakwenda vyema kabisa. Nzuri kwa wajawazito, kwa sababu kumbuka lina vitamini C na vitamini B6. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa ajili ya energy kwa mama wajawazito, kwa sababu mama wengi sana huwa wananyonyesha. Kwa hiyo anaponyonyesha anakuwa anatumia chakula huku na huku. Kwa hiyo hivyo sasa lazima awe Na tunda hili katika chakula chake. Kuimarisha kinga ya mwili, hii tushaisoma hapo juu. Huboresha afya na ubongo. Kwa wale ambao vilaza darasani wanabidi watumie tunda kwa sababu ubongo wake utakaa active kuchukua vitu vipya kila muda. Huboresha ufyonzaji wa virutubisho, hii namba 18. Na namba 19 humwekea mlaji katika hali nzuri, wazungu wanaita mood, kwamba utakapokula hii unakuwa vizuri, mwili wako unakuwa fresh kabisa bila tatizo lolote, unakuwa katika mood nzuri. Ukitaka kufanya hiki unafanya, ukitaka kufanya hiki unafanya. Kwa nini? Tunda hili linakupa uwezo wa kuwa na mood nzuri. Kumbuka parachichi ni chanzo kizuri sana cha madini ya potassium. Hivyo madini ya potassium ndio yanaleta hali ya mwili kuwa fresh, refreshing. Kama unapokunywa Coca-Cola unaona vile unafanya. Kwa hiyo parachichi ndio inafanya kazi hiyo. Huongeza nguvu ya mwili, kwa sababu gani? Ina contain madini ya wanga. Vyakula vya wanga vinapatikana katika tunda hili la parachichi. Zipo faida kibao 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 katika tunda hili. Hizo ni faida 20 ambazo umezipokea kutoka kwangu katika chaneli hii Gawaza Online Television. Jina langu Mohamed Gawaza. Unaweza kunicheki kupitia namba yangu 0684863138 kwa njia ya WhatsApp. Kwa swali lolote unaweza kunipigia 0718567689 au unaweza kunicheki kwa namba yangu ya Vodacom 07432144 mwisho ukamalizia 16. Kwa swali comment unaweza kukiki hapo chini kisha tukaendeleza na mada zetu. Asante sana mpaka muda huu ulikuwa nikinisikiliza kupitia channel hii Gawaza Online Television. Kama nilivyokuambia, ikiwa bado hujasubscribe basi nafasi yako hii hapa sasa. Usisahau kusubscribe, bonyeza hapo kibatani chekundu kimeandikwa subscribe. Kama una email, fungua email haraka haraka, bonyeza hapo subscribe, kisha kuna kialama cha kengele huko, click. Kwa sababu gani? Kila audio video nikitoa moja kwa moja inakufikia, utapata update na trend ambazo nitakuwa nazihusisha na zitiririsha kila siku. Kwa swali comment hapo chini, unaweza kunipigia kwa namba zangu nilizozitaja hapo. Asante sana, Mohamed Gawaza.